Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji unayenifuatilia katika chaneli hii. Majina yangu naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Tunadili na maswali mbalimbali ya ndugu zetu ambayo wamekuwa wakiyauliza kuhusiana na Biblia, kwa sababu kuna mambo ambayo tunakuwa hatuyajui wala hatuyaelewi, lakini namshukuru Mungu kwa kunipa neema hii ya ualimu na kuweza kutaka kukuelewesha jambo au kukuelewesha baadhi ya mambo ambayo kimsingi yamekuwa hayana majibu. Kwa hiyo ndio hapa tuko tunafafanusha majibu. Tuna swali kutoka kwa ndugu yetu mmoja, anasema kwa jina anaitwa Regius Churazo, naomba kujua kuhusu wale wazee 24 huwa wanafanya kazi gani mbinguni? Yeye anaomba kujua kuhusu wale wazee 24 kule mbinguni kazi yao ni kazi gani? Kwanza ni mwambie ndugu yangu Churazo kuwa kumekuwa na dhana nyingi sana. Kwanza, jambo la kwanza kuhusu hawa wazee 24 ni wa akina nani na yani asili yao ni nani hawa wazee 24? Since Biblia haijatoa majibu ya wazi ya moja kwa moja kuwa hawa wazee 24 ni wakina nani, lakini watu wengi sana wamefanya tafiti mbalimbali kuhusiana na hawa wazee kuweza kuwajua hawa wazee ni wakina nani. Kuna wengine tafiti zao zinadai kuwa hawa wazee 24 ni wale yale makabila 12 ya mzee Yakobo na wanafunzi 12 wa Yesu Kristo. Lakini bado nagundua pia bado hii dhana ni kama haikai vizuri. Lakini kuna dhana ambayo mimi nataka niende nayo hapa, dhana hii kutoka kwa Wingu la Mashahidi, kwa sababu ni lazima tuweze kuangalia, lakini tuweze kuoanisha pia hizi dhana na Biblia inachokiongea kuhusiana na hawa wazee 24. Kwanza ni wakina nani na kazi yao mbinguni ni kazi gani? Na kabla sijaongelea kuhusiana na kazi yao, tuweze kujua hawa wazee ni wakina nani huko mbinguni. Sasa kama wengi tunavyofahamu, malaika watakatifu wamesifika kwa kazi moja kuu, nayo ni kumsifu Mungu na kumwimbia. Lakini mbali na kazi hiyo, pia sifa nyingine wamepewa, kazi nyingine maalum ni kazi ile ni ya kuwahudumia watakatifu. Kazi nyingine waliopewa, kwanza malaika mbinguni. Na hapa najibu kuhusiana na wazee 24 wanafanya kazi gani na wao ni nani. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 14 inasema, je, hao wote si roho watumikao wakitumwa kuwahudumu wale watakao urithi wokovu? Sasa hapa kwenye kuwahudumia watakatifu, wengi tunadhani ni kuwalinda watakatifu dhidi ya adui tu basi, lakini neno kuwahudumia watakatifu manake vipo vipengele vingi sana ambavyo sio tu kuwalinda watakatifu peke yake, hapana. Vipo vipengele vingi. Mfano, unaposoma kitabu cha Ufunuo sura ya 4 na ya 5, tunaona Yohana akipewa neema ambayo ni ya kipekee sana katika kufunuliwa mambo mengi ambayo hata nabii Ezekiel hakuweza kufunuliwa hayo mambo kwa ukubwa au na upana ambao Mungu aliweza kumfunulia nani? Kumfunulia Yohana Mbatizaji, sorry, sio Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji ni mwingine, lakini huyu ni Yohana aliyekuwa mwanafunzi wa Yesu kati ya wale wanafunzi 12. Kwa jambo hili hata Ezekieli mwenyewe hakufunuliwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana unaona ukisoma hapo kwenye hiyo sura ya 4 na ya 5 ya Ufunuo, kwanza kabisa unakutana na safu kabla hujakifikia kiti cha enzi cha Mungu. Kwanza unakutana kwanza na jeshi la malaika watakatifu maelfu kwa maelfu wamepazunguka pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu kabla hujafika pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Kisha utaona tena katikati ya wale malaika wapo wazee 24 wamekizunguka tena kile kiti cha enzi, na katikati ya wale wazee 24 wapo wale wenye uhai wanne waliojaa macho nyuma na mbele. Na hapo kwenye wale wenye uhai wanne ndipo unapoona hasa kuna nini? Kuna kiti cha enzi cha Mungu. Kwa Mungu amejificha. Mungu amekaa mahali ambapo yani ni pa kujificha. Nashangaaga sana watu wengine waga wanajiulizaga maswali, watumishi wa Mungu siku hizi wana mabodyguard. Kwa nini wana mabodyguard wakati Mungu anawalinda? Mungu mwenyewe huko mbinguni anamuogopa nani?
Lakini kuna maelfu ya jeshi liko pale, kwa sababu mbinguni kwenyewe kuna bwana mmoja alizingua, alikuwa anaitwa Lucifer. Aliamua kuzingua mbinguni, lakini mpaka amfikie Mungu aende akampindue kwenye kiti cha enzi, alikabiliana na jeshi la malaika wakiongozwa na kamanda huyu au general huyu anaitwa Mikaeli, malaika wa vita. Wakakabiliana naye kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu analinda. Na wale viumbe wenye uhai wanne ukisoma utashangaa sana habari zake namna zinavyoenda. Mfano, nataka nikusomea hapa kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 11 na wa 12. Anasema, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara mara 10,000 na 1,000 mara 1,000. Hiyo hesabu kwa wana mahesabu ni ngapi ndugu zanguni? 10,000 mara 10,000, alafu kuna 1,000 mara 1,000. Ni idadi ngapi hiyo? Yaani hili ni kundi la malaika hili. Haya, 12 anasema wakisema kwa sauti kuwa stahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Kumbuka hapo. Haya, sasa tofauti na wengi tunavyodhani kuwa wale wazee 24 ni wale sasa watoto wa mzee Yakobo 12 na hao wanafunzi 12 wa Yesu au wale mitume 12 wa Bwana Yesu ambao jumla yao ni 24, lakini mtazamo huo sio sahihi kwa dhana hii. Maana mtazamo huo sio sahihi kwa dhana hii, kwa maana kuwa Yohana akiwa kama mmojawapo wa wanafunzi waliokuwa wanafunzi wa Yesu hawezi yuko huku duniani alafu yeye mwenyewe tena akajiona yuko pale akiwa ni mzee kati ya wale wazee 24. Kwa hiyo nakumbuka hiyo sio dhana ambayo inakuwa iko sawa. Na ukumbuke sasa wale wazee Biblia inasema wameshikilia maombi ya watakatifu, na ndio maana nikakwambia, unaona hilo haliwezekani. Kitendo cha wale kuitwa wazee haiwafanyi wao kuwa wanadamu, na tutaliona hili hapa kabla tunavyoendelea kwenda. Kile kitendo cha wao kuitwa wazee hakifanyi kuwa wao wakawa ni wanadamu, hapana. Kumbuka wanadamu wanaitwa ni watakatifu kule mbinguni, saints. Lakini hawa ni wazee 20 na ngapi? 24. Maana yake hawa wako nisemeje, ni tofauti na hawa ambao wanaitwa saints. Maana ili mtu awe mtakatifu huku duniani amepambana, amefika mbinguni, sasa huyu ni mtakatifu wa Mungu. Lakini hawa wao ni viumbe wa mbinguni, hawa wazee 24. Kumbuka Mungu kawaumba malaika na maumbile mengi tofauti tofauti kulingana na kazi zao walizowekewa kuzifanya kwa ajili yetu sisi. Na hawa wazee 24 ni aina nyingine ya malaika watakatifu ambao wamechukua mfano wa wazee kwa maumbile yao, kama tu vile wenye uhai wanne walivyokuwa na mfano wa viumbe vinne, ambapo wa kwanza alikuwa na sura ya simba, sura yake, wale wenye uhai wanne pale kwenye kiti cha enzi, kabla hujakifikia kile kiti cha enzi, wenye uhai wale wanne, ambapo wa kwanza alikuwa na sura ya simba, kwa maana kuwa akiwakilisha nini tabia fulani za simba. Lakini wa pili alikuwa na sura ya tai akiwakilisha sura fulani, amini tabia za kibinadamu. Lakini wa tatu alikuwa na sura ya ndama akiwakilisha tabia fulani za ndama. Lakini wa nne pia vile vile alikuwa na sura ya ni sura ya tai. Kwa hiyo ndio maana unaona maana yake tai ni tai anayeruka, anawakilisha tabia fulani za tai. Kwa hiyo mimi ninakumbuka kwenye mojawapo ya masomo ambayo nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie aliwahi kuyafundisha, aliwahi kutoa tafsiri za hawa viumbe hizo sura, kwa sababu kwa maana kwamba simba ni territorial king, yani manake simba anawakilisha Mungu ni Mungu mtawala mwenye himaya, ina maana Mungu analinda himaya yake. Lakini ndama ni vizazi au kizazi cha amani, furaha na haki. Unaonaga ndama anavyokuaga na shangwe, ndama vile kinavyorukaruka, ndio maana yake. Maana yake ni vizazi au kizazi cha amani, furaha na haki. Lakini mwanadamu ni uwezo wa akili, ule uwezo wa akili, ile tunahitaji intelligence kwa mwanadamu, ndio maana sura ya ile mwanadamu, maana yake anawakilisha tabia za kibinadamu fulani. Lakini tai ni Mungu mwenye maono, uono wa mbali sana wa kukupeleka kwenye levels mpya kabisa, levels za juu. Sasa ukisoma ile Juu ya ufunuo wa ile mihuri saba, ndipo utafahamu vizuri ni jinsi gani maumbile yao yalifunua kazi za katika kanisa kwa kipindi husika. Na kama hujafahamu bado, ni kuwa wakati tuliopo wa kanisa tupo chini ya mafuta ya mwenye uhai wa nne ambaye anafananishwa na tai arukaye. Na siku zote ukumbuke tai ni mnyama anayeona mbali, na manabii wa Bwana wanafananishwa na tai katika wakati huu tunaoishi sasa. Manake kama hauna jicho la tai, tai ndio anaweza kukupeleka wapi? Yaani jicho la tai linaona mbali. Kama hauna hiyo utachukuliwa na mafundisho potofu na mafundisho ya ajabu ajabu na udanganyifu wa nini? Udanganyifu wa shetani unaoendelea duniani. Na ndio maana Mungu ameweka katika kanisa, Biblia inasema Waefeso 2:20, ameweka katika kanisa yani kanisa limejengwa kwenye msingi wa mitume na manabii. Hiyo ni Waefeso 2:20. Lakini Waefeso 4:11 anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa kusudi la kujenga mwili wa Kristo hata kazi ya huduma itendeke. Ndiyo maana yake. Kwa ndo maana pale tai anawakilisha huduma ya nini? Huduma ya kinabii. Sasa kama hujapata kujua ufunuo wa kile kitabu cha mihuri saba, basi maana yake utahangaika sana. Ndio maana yake. Sasa tukirudi kwa wale wazee 24, kazi zao wanazozifanya. Nataka tuangalie sasa kazi za wale wazee 24. Nilikuwa nakuelewesha tu wale wazee 24 ni akina nani. Ndio maana nimekuambia kumekuwa na dhana nyingi zinazoelezea. Wengine wanasema ni wakina Musa, wakina Elia, wakina Yeremia, wakina Isaya, wakina Daniel, ndio wale wameenda wamekuwa wazee 24 pale mbinguni. Lakini hii dhana sio dhana iko sahihi sana, kwa sababu kwanza hatuna nini? Hatuna, kama nilivyosema, hatuna Biblia haitoi maelekezo mengi ya kutosha. Kwa bora tuende na dhana hii ya kuwa hawa ni viumbe lakini walioumbwa kama nini? Kama binadamu. Sasa tukirudi kwa wale wazee 24, hawa wanaonekana kama wazee ni kundi lingine hili la hawa malaika wa Mungu wenye mfano wa tabia za wazee. Na siku zote wazee wanasifika kuwa na hekima. Na ndio maana unaona wanaopewa kipaumbele katika mashauri na viti vya mbele, hata leo hii washauri wa rais uwaga mara nyingi ni wazee. Hiyo yote ni kwa sababu ya uzoefu wao katika mambo mengi na hekima, kwa sababu wamepitia vingi. Ukimkuta rais anayeshauriwa na vijana, nchi itayumba. Ukimkuta rais ambaye ameweka washauri wake wote ni vijana, utagundua nchi itakuja kuyumba. Ni kama mfano wa Rehoboam ndani ya Biblia. Alikuwa mtoto wa Sulemani. Wakati ameingia kwenye utawala, akawauliza wazee, je, nifanye nini? Wazee wakamwambia, babako Sulemani alitutesa sana na kodi, mara hujalipa kodi weka ndani, hujafanya hivi chukua huyu shitaki kule, sijui hivi na hivi. Sasa na wewe wapunguzie watu huo mzigo, usiwe mzito mkubwa, amini mzigo mkubwa. Huyu Rehoboamu akaona ngoja, akaenda kwa vijana, akawauliza vijana, je, ni tufanyeje hapa? Vijana wakamwambia, kawaambie hao wazee waliokushauri hivyo, waambie kuwa kama baba yangu aliwapiga kwa fimbo ya mti, mimi nitawapiga kwa fimbo ya chuma. Maanake akaongeza ikawa zaidi. Kwa maanake hawa vijana hawana experience, wako pale kwa ajili ya kumsifia tu huyo mfalme, wako pale kwa ajili ya kueleza sifa mbalimbali, lakini hawamshauri vitu vya msingi. Umeona? Kwa hiyo nchi ikagawanyikia hapo, ndio tukapata Israeli kaskazini ikiwa na makabila 10, Israeli kusini ikabaki na makabila mawili aliyobaki nayo nani huyo? Rehoboam. Makabila mengine yakaenda upande wa Yeroboam kwa sababu ya mashauri ya vijana. Kwa hiyo ndivyo hivyo. Sasa ndio maana unaona sasa hapo kwenye kile kiti cha enzi pale hawa wazee 24 wamechukua hiyo, ndo kazi yao iko hivyo. Kwa sasa tukienda sasa, manake tungoja tuendelee mbele kidogo, kuwa vivyo hivyo na kundi hili la malaika hawa ni malaika Mungu aliyowachagua kuizunguka enzi yake, na kwa kupitia hao Mungu alichagua maombi ya watakatifu yapitie kwanza kwao, kisha kwa mwanakondoo na moja kwa moja kwake. Maana si kila jukumu wamepewa malaika wote. Kumbuka, wapo malaika wanahusiana na kupigana vita kama Mikaeli na malaika zake, lakini wapo wajumbe kama Gabrieli, wapo wanasimama pia Malaika wengine pia. Kwa hawa kazi ya hawa wazee 24 Mungu amewaweka pale maombi yaweze kupitia kwao. Ni malaika walio karibu sana na Mungu kupeleka mashauri yao na hoja zao za hekima mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu watakatifu wanapoomba huku maombi kabla hayajaenda kwenye kiti cha enzi yanapitia kwanza kwa hawa wazee. Maana yake kuwa hawa wazee ndio baraza la ushauri la mfalme, wanaomshauri mfalme pale. Maana yake maombi lazima yapitie kwao kwanza. Kwa hiyo namna hiyo. Mfano ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Ndio kazi hii ya hawa wazee 24. 9 anasema nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Kwa moja ya jambo ambalo Mungu analiheshimu ni pale anapoona malaika zake watakatifu wanashiriki katika kuyawasilisha maombi yetu mbele za Mungu. Sasa nikuulize hapa wakati namalizia, kuna watu waga wanadhani maombi yao yanaenda moja kwa moja straight kwa Mungu. Sio kweli. Umeona? Sasa na vile unakuta kuna watu wengine wanaombaga vibaya. Hawajui wako mbele za mfalme, mfalme wa dunia, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Hawajui wako mbele zake, wanatakiwa waombe kwa adabu kiasi gani, wanatakiwa waombe kwa yani tuende mbele za Bwana kwa heshima kiasi gani. Ukumbuke maombi yako hayafiki direct pale kwenye kiti cha enzi cha Mungu. No, maombi yako yanapitia kwa hawa wazee. Wale wazee sasa wakiyapitia na kuyaona yanafaa, ndio wanayapeleka kwa prinsi ambaye ni Yesu Kristo. Alafu pale ndio yarudi kwa nani? Yarudi kwa Mungu, yaende kwa Mungu, alafu Mungu apitishe. Mtakumbuka kisa cha Kornelio kwenye Biblia. Ukisoma sura ya 10 ya Matendo ya Mitume 10 anzia mstari wa kwanza, utamkumbuka Kornelio namna anavyoongea. Anasema kuwa malaika alipomtokea akasema, sala zako na maombi yako vimefika mbele ya Mungu. Kwa maana yake kuna wanaohusika kuyafikisha maombi yetu. Kumbuka hilo. Wapo wanaohusika. Sasa ukiwa unaomba vibaya, it means kuwa maombi yako hayawezi yakafika kwa sababu umeomba vibaya. Na hilo tunalithibitisha. Mzee Yakobo anasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Maana yake kuomba vibaya, maombi yakifika mbele ya wale wazee, wakiyachambua wanaona haya hayafai kufika kwa mfalme. Kwa hiyo inabidi yaishie pale, yaweke kwenye dustbin. Unaendelea tena kuomba. Ndio maana Biblia inasema naye Roho hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Mnadhani anatusaidiaje? Ni kwa sababu nakuta umeomba vibaya, anajua kabisa kwa maombi anayoomba huyu hapa yakifika mbele ya nini, mbele ya ile cabinet ya wale wazee 24 hayapenyi kwenda kwa mzee wa siku pale. Kwa hiyo inabidi sasa Roho aingie. Ndio maana unaona mtu anaanza, anachukuliwa rohoni, anaanza kunena kwa lugha. Akianza kunena kwa lugha pale ni Roho Mtakatifu anamsaidia huyu mtu, kwa sababu ndio maana aliletwa kwetu ili aweze kutusaidia. Ndio maana ni muhimu sana Roho Mtakatifu aweze kutusaidia kuomba, ili yale maombi yakienda katika roho vile, alafu yakipelekwa pale mbele ya wale wazee 24 yaweze kwenda kwa nani kule, kwa mzee wa siku au mfalme wa wafalme. Ndugu zangu, ndio maana sasa unaona tunakuwa na watumishi wa Mungu wanaotufundisha kanuni nzuri za uombaji ili maombi yaweze kujibiwa. Unaomba maombi yanajibiwa kiasi gani? Na ndio maana unaona kuna watumishi wa Mungu wakubwa sana watufundisha kuhusiana ili maombi yako yaweze kujibiwa haraka lazima kuwe na sadaka. Ndio maana unaona Kornelio anaambiwa kuwa sala zako na sadaka zako zimefika wapi? Zimefika mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Kornelio alijua, hata kama alikuwa hajui vizuri, lakini alijua kuwa ili maombi haya yaweze kukubalika na sala zangu lazima kuwe na sadaka. Kwa ndio maana, kwa ndugu zanguni, ndiyo mambo namna yalivyo. Hiyo ndio kazi ya wazee 24. Kwa hiyo unapoomba huku vibaya, kumbuka maombi yako kupita pale, lazima yapite pale kwa wazee 24. Kama vile ambavyo mnapokuwa watu mpo kazini, alafu bosi ameweka watu ambao maombi yote yatapitia pale kwao. Kwa maana yake wale ndio wanakupa namna gani ya kufanya ili mambo yako yaweze kwenda. Kwa hiyo kuanzia sasa, hebu badilisha namna ya maombi na Badilisha namna ya uombaji. Kuna watu waga wanaomba vibaya, hata Mungu mwenyewe akiangalia. Wakati mwingine unaona Biblia inasema, Mungu anasema niondoleeni makelele yenu. Kwa kumbe kuna maombi mbele za Mungu yanakuwa kama makelele, ni kwa sababu hatujui kanuni za uombaji, tunatakiwa kuomba namna gani. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tuko hapa kwa ajili ya kujifunza, hatuko hapa kwa ajili ya kubishana, hatuko hapa kuona nani anajua kuliko nani. No, tuko kwa ajili ya kujifunza. Ndio maana yake, tuko tunafundishana hapa. Mungu awabariki sana. Asanteni sana.